Karibu Tuzo Online.
Msafara wa watu 34, wachezaji 23 na viongozi 11 wa Simba wameondoka jijini Dar kuelekea Arusha kwa ajili ya kambi ya wiki 2 kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa 2021 2022. Meneja wa klabu hiyo Patrick Rweyemamu amesema kuwa kwenye wachezaji 23 wamejumuishwa na wachezaji wa kikosi cha U20, huku wachezaji ambao wapo kwenye timu za taifa watajiunga na kambi hiyo jijini Arusha watakapomaliza majukumu yao kwenye timu za taifa. Wachezaji wa kikosi cha wakubwa ambao wameondoka upande wa walinda lango ni Ali Salim, Beno Kakolanya pamoja na Jeremia Kisubi. Mabeki ni Gadiel Michael, Joash Onyango, Henok Baka Varane pamoja na Pascal Wawa. Viungo ni pamoja na Jonas Mkude, Sadio Kanouté, Hassan Dilunga, Abdul Swamad Kasim pamoja na Rally Bwalya. Viungo washambuliaji mawinga ni Bernard Morrison, Osman Sako, Jimson Mwinuke, Yusuf Mhilu pamoja na Duncan Nyon. Washambuliaji ni Ibrahim Ajibu, Chris Mugalu na Kibu Dennis. Uongozi wa Simba umechagua kukamilisha maandalizi yake jijini Arusha yakiwa ni maandalizi maalum kuelekea tamasha la Simba Day ambalo linatarajiwa kufanyika Septemba 19 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hiko ndo kikosi cha Simba ambacho kimeweza kusafiri kwenda jijini Arusha kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu ujao 2021 2022. Na wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia kwa maandalizi haya ya Simba kuanzia walipokuwa Morocco na wamerudi Tanzania wanaendelea tena na kambi nyingine, unadhani msimu ujao watauendeleza ule moto ambao walikuwa nao au ndo tuseme kwamba Krishna Babji? Usisahau tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, pamoja na kulike, kucomment na kushare na watu wengi zaidi.